There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
We, good people, good people, good morning. Mumeamkaje lakini? Mimi kwanza nashukuru Mungu. By the way, I thank God. Manake Mungu amenilinda na ninatumai Mungu amekulinda wewe pia popote pale mahali ulipo. Bila kumsahau Senior Dave. We always pray for Senior Dave. And I believe Senior Dave yuko salama hata kama hatujamuona, lakini popote pale mahali alipo Senior Dave yuko salama. And I am very sure we are going to meet Senior Dave just soon. Tunaenda kumpata Senior Dave. That is what I believe. Manake nilishuhudia jana usiku nikaona mtume kweli amesema mahali Senior Dave yuko. Senior Dave yuko Lamu. And I believe kile chenye Elvis alipata as a message. So my people, there is something ambacho ningependa tuweze kuongea kidogo, tuweze kushare kidogo, manake we have to have a good procedure. Lazima tuangalie vizuri ile njia ya kumwendea na kumtafuta na kumpata Senior Dave. Because I know Senior Dave amekuwa na maadui wengi sana, na chanzo cha hawa maadui wote ni kwa sababu hawataki kuona Senior Dave akifanya kile kitu ambacho anakifanya. Maana by so doing, wao wanaona vile anawalipia kazi. Wao hawana amani kwa sababu Senior Dave anafuruga zile kazi zao. So they don't have peace. They have problems wanapomuona Senior Dave. That is why wanataka kufanya hayo yote ambayo wanafanya. So ili tumpate Senior Dave, we must deal with the goons. And that is why I love this Fred and the huyu officer Dennis. Maana ni watu ukiwasikiliza wamejitolea. Hata officer Dennis, by the way, that man is a very good man. Na Mungu ambariki. Maanake ni kama alitumwa na Mungu at the right time. Maanake sasa niambie saa hii, nani alikuwa asimame na Senior Dave kwa ukaribu njia kama hiyo? Kwa sababu tumekuwa tukitumia maofisa hapa ovyo, maipoa ofisa konoko. But now I can see there is a green light in front of us. So bibi ya OCS, kwanza nataka tuanzie hapo. Na by the way, kabla hatujaingia kwa bibi ya OCS, naomba ulike hii video, weka like. Nashukuru kwa wale wenye tumesubscribe kwa Manya Media, Mungu awabariki. Na kama hujasubscribe, fanya hivyo tu, Mungu akubariki pia. So my people, bibi ya OCS ndiye atakuwa ni daraja ya kumfikia Senior Dave, kwa sababu nimesikiliza mtume vile amesema vizuri, ni bibi ya OCS apatikane. Manake bibi ya OCS anaweza akajua OCS yuko wapi. That is a clear indication. Manake bibi ya mtu ni ya mtu bwana, ni lazima hata kama ako mbali, kuna uwezekano wanafanya communication na yeye. By so doing, ile communication ndio inaweza ikafanya mpaka OCS akajulikana yuko wapi. OCS akipatikana, hapo sasa ndio tumepata a breakthrough. A breakthrough itakuwa imepatikana na Senior Dave atakuwa amepatikana. Senior Dave si mtu mwenye unaweza ukaanza kumtafuta hivi hivi kama mandazi tu barabarani, wapi hivyo hivyo, huwezi kumpata. That is why I believe, na ndio maana nikatengeneza hiyo video ya kwanza nikamwambia I now believe on Mtume Elvis. Manake kile chenye alipewa na kile chenye kinaendelea on the ground kiko na uhusiano fulani. So you can see exactly there is something which is going on. So bibi ya OCS ni lazima akutwe.
Despite kulia atalia, despite akatae, despite aseme hapana, mimi sijui nini, sijui kutaenda vipi, lakini bibi ya OCS ndiye atakuwa ni daraja ya kutufikisha kwa OCS. Na huyu bibi ya OCS, it's a must ajue ukweli wa kile kitu ambacho kinaendelea. Manake there is a secret ambayo OCS yako nayo. There is a secret ambayo OCS anatumia kuwalaghai wanawake. That is why hakai na bibi miezi 6. Yeye akikaa na bibi ni anakaa na yeye mwezi moja, mwezi ya pili, mwezi ya tatu, ameshapata kile chenye alikuwa anataka, amechoka na huyo, amemtupa, amechukua mwingine. Tena ni akae na yeye afanye kile chenye anataka, akishatimiza malengo yake ni atamtupa aende tena kwingine. That is how amekuwa akifanya according to Officer Onyancha. Manake Officer Onyancha alisema hivyo na is very clear about that. But pia there is a caution on Officer Onyancha. Officer Onyancha kwanza anahofia afya yake, yani anahofia security yake. So nikawa ninaona kuna uwezekano Officer Onyancha by now anasema ukweli, anapeana ukweli ule wenye anajua. But Officer Dennis, hawa watu DCI Fred amewazoea, manake amekuwa akidili na wao for many days. Wanaweza wakawa wazuri, wakawa ni watu wazuri, wakakupeleka, wakakupeleka, kumbe huo uzuri wote mbele yake kuna mtego. Hilo tutalizungumzia baadaye, lakini be very cautious with that officer. Manake huyo officer sasa hii ameonekana kuwa kiungo muhimu katika kuleta the secret ambazo OCS amekuwa nazo. But don't believe everything. Manake Charles alituambia you don't believe anybody including your shadow. Hata kama atakuwa amekuwa mzuri kiasi gani, but anapokupa maneno jaribu kuwa na break, jaribu ku apply to break, musmus musmus, ndio mtafikiana vizuri. Lakini without applying the break, anaweza akapeleka hiyo gari, ukasikia ni kama inaenda vizuri, sasa ile inaenda vizuri, kumbe ndiye anaenda kuongeza ukuta, mambo yaharibike. But for now, as the progress is, mambo si mabaya. Mke wa OCS ni akutwe, yeye aelezee vizuri kinagaubaga bwanake yuko wapi. Hata ikiwezekana, hata kama ni kumtishia, kama atakataa, but I don't think kama atakataa, kama ataelezewa vizuri kile chenye OCS alikuwa amefanya, vile OCS ameua watu wengine kwa sababu ya kujinufaisha mwenyewe. I know that is a lady. Huwa mwanamke ukimwelezea vizuri anaweza akafeel ndani yake there is something ambacho kina soften their heart. Akiwa softened anasikia, there is something which is not working on. Anaweza aka reason with you. So in the process of reasoning with you, mnaweza mkawa mmeshika mateka akili zake. From there the truth will come out. Kile kitu kitakuwa kimeanza kujieleza chenyewe. Everything itakuwa imeanza kuonekana na kusogea karibu. And from there now is the way towards the rescue of Senior Dave. Manake what I know, kama OCS alienda na yeye, kitu hawezi akafanya ni kumdhuru. Manake anajua already anajulikana yeye ndiye yuko na Senior Dave. So the moment Senior Dave atakuwa amedhuriwa in any way, anajua atajulikana ni yeye. Na ile kitu OCS hataki ni hataki ajulikane yeye ndiye mhalifu wa hayo mambo yote. Labda kile kitu anaweza akawa anafanya ni kujaribu kumtishia kule mahali hako eti adelete zile video kutoka YouTube. That is the only mind ambayo OCS atakuwa nayo. Delete the videos.
Deleted the videos. But I know up to now hakuna video imedeletiwa. There is nothing bad which has happened. Senior Dave is safe. And we know we are going to Senior Dave anaenda kupatikana akiwa sawa. Na OCS apatikane. Na kila mtu abebe msalaba wake. OCS alipie yale mabaya yote ambayo amekuwa akifanya. That is our prayer. Manake we don't want to see people who are very innocent wakiendelea kuteseka, watu ambao hawajaumiza mtu, watu ambao hawajafanya kitu mbaya na mtu yeyote, but wanaendelea kupitia hali ngumu za kimaisha kwa sababu ya watu fulani fulani ambao wanataka kujinufaisha wenyewe kutoka kwa watu wengine. By the way, Mungu amsaidie Senior Dave. Manake we have seen what Senior Dave has been doing a lot, na mambo mazuri sana, na wale watu ambao wana benefit from Senior Dave, those people who are happy because of Senior Dave. Mwingine mliona yule mama alikuja ana pesa ya kununua dawa saa hii, manake mwenye alikuwa anamnunulia dawa ni Senior Dave, na ndio huyo hayuko saa hii. So there are some people ambao wanateseka kwa sababu Senior Dave is not around. We are praying for Senior Dave, Mungu amsaidie mpaka atakapopatikana. Mungu awabariki and let us meet on the next video.